Mgombea urais kupitia tiketi ya chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba ameahidi endapo atachaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atazingatia misingi ya utawala bora na haki za binadamu kama taifa lipate kinga ya kuzuia masuala ya uvunjaji wa haki za binadamu yakiwemo matukio yaliyojitokeza Kibiti na Rufiji mkoani Pwani. Kutoka Pwani, Futuna Suleiman anaripoti.
Profesa Lipumba ameyasema hayo kwa nyakati tofauti Kibiti na Rufiji mkoani Pwani wakati akiwahutubia wananchi kuomba kura kwa wabunge na madiwani wa majimbo na kata zilizomo ndani ya wilaya hiyo.
Kufanyika uchunguzi wa kina mambo yanapotokea ndiyo utaratibu wa utawala bora. Tuweze kujifunza mambo hayo yasirejewe. Ndugu zangu, ikiwa mtanichagua nikawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutafanya uchunguzi wa kina utakaoongozwa na jaji mwadilifu kuweza kujua yale ambayo yamewapata wananchi wa Kibiti na Rufiji katika kadhia hii,
Akiwa vijijini kuomba kura kwa wananchi kijiji cha Ndundu Nyikanza, kata ya Kipugira, Rufiji mkoani Pwani, Profesa Lipumba aliwaomba wananchi wampigie kura yeye na wabunge na madiwani ili asimamie rasilimali na maliasili ziwanufaishe wananchi vijijini.
waweze kupata, pawe kuna mifuko ya kuweza kuwaendeleza wajasiriamali wadogo wadogo. Tuweze kuhakikisha kwamba rasilimali na mali ya asili ya nchi yetu inatumiwa kwa manufaa ya wananchi wote. Hii rasilimali iliyonayo, mali ya asili iliyonayo, vijiji ambavyo viko katika maeneo yenye mali ya asili hii viweze kunufaika, wananchi wake wanufaika, ili waweze kulinda mali ya asili na rasilimali zetu.